Zangu katika imani, hebu tupate faida kupitia hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo inatufundisha kwamba mwenzako anapopatwa na tatizo, hata kama ukiwa umetofautiana naye, hamuelewani ama mlishawahi kuteta mkagombana, basi akapatwa na tatizo fulani, aidha alikuwa na kazi yake anafanya kisha akafukuzwa kazi, ama alikuwa na cheo kisha akateremshwa cheo, alikuwa na cheo kisha akashushwa cheo, basi usije ukadhihirisha furaha kwa hayo matatizo yaliyompata kwa sababu tu aliwahi kukutukana ama uliwahi kugombana naye. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atuambia, la tudhihirisha shamatata li akhika, usidhihirishe furaha kwa tatizo lililompata mwenzako, usidhihirishe furaha kwa tatizo lililompata ndugu yako. Fayarhamahu Allahu wa yabtaliyaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuonia huruma yule ambaye umedhihirisha furaha kwa kupatwa kwake na tatizo, alafu kisha atakupa wewe mitihani, atakupa wewe matatizo ya hapa na pale. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yanatufundisha kwamba Uislamu, mwenzako anapopatwa na tatizo, anapopatwa na changamoto, anapopatwa na mabalaa, basi usije ukacheka ukafurahika kwa sababu tulikuwa hauelewani naye, ama we mwenyewe unamchukia tu kwa kitu ambacho hakikuridhishi ama hakikufurahishi kwake yeye. Usidhihirishe furaha mpaka yeye akajua kwamba unafurahi kwa sababu yeye kupatwa na tatizo ama changamoto iliyomkuta.